Ni katika bunge la kaunti ya Kilifi ambapo bodi ya utumishi wa umma ilitimuliwa kwa madai ya ukiukaji wa sheria na kutowajibika katika kutekeleza wajibu wake. Hatua hiyo inafuatia malalamishi ya afisa mwandamizi katika idara ya mazingira wa kaunti hiyo, Zena Mohamed, aliyeishutumu kwa kumbagua wakati wa kuajiriwa kwa mkurugenzi wa idara ya mazingira. Pia ilishutumiwa kwa kutowasilisha ripoti ya utendakazi wake tangu mwaka wa 2019, kuweko kwa wafanyikazi wanaopokea mishahara bila kufanya kazi miongoni mwa mengine.
Kutoka mwaka wa 2019 bodi haijaleta ripoti katika assembly. Sasa kutoka mwaka wa 2019 mpaka saa hii venye ambavyo tunaongea hawajaleta ripoti. Tulipowauliza wanasema kwamba walikuwa wakipeana budget yao inakatwa ama inapunguzwa kiasi ya kwamba hawawezi kuprinti hata makaratasi. Kuna wafanyaji kazi gushi ndani ya hii Kilifi ambao hao wanachukua hela za wanakilifi ambao sasa hawaendi kazi, wako majumbani, lakini wanapokea, na tuko na ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo sasa tukaonelea kwamba hizi nyadhifa ambazo wako nazo hawafai kuwa pale kwa sababu wanatumia mamlaka vibaya. Na hata pia nyingine ambayo imeweza kuwapeleka nyumbani ni kwamba kuna CEO pale aliye paralyze wakati ule wa corona, mpaka saa hii yeye hawezi kutembea, hawezi kuweka signature, lakini wanatumia electronic signature.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi hiyo Rose Ngoa alisema walichelewa kuwasilisha ripoti yao kwa ukosefu wa fedha.
Budget kulingana na vile tungeweza kufanya kazi. Budget ikirudi imekatwa katwa, vile vitu vingi ambavyo tunahitaji tunaambiwa hatuhitaji. Tukiwauliza tena, hata tukiandika supplementary, ni mwaka huu tu tulipolalamika ndio kwenye supplementary, kwengine tukawekewa pesa.
Naye Mariam Kumbi alisema iwapo bodi hiyo ilikosa fedha ingeliandikia bunge hiyo ili suala hilo lishughulikiwe.
Na ikiwa wanasema walikuwa na upungufu wa bajeti na sisi ndio wenye kuweka bajeti, je, waliripoti kwetu kuwa ile bajeti ambayo tunawekewa ni chache pengine? Ndio sisi tuone kama tunaweza kuongezea bajeti ili waweze kufanya kazi yao kikamilifu.
Baadhi ya waliong'atuliwa ni pamoja na mwenyekiti wa bodi hiyo Rose Ngoa, naibu mwenyekiti Alphonse Mrima na wanakamati Patience Mukambe na Raymond Mramba. Nikiripotia runinga ya Undugu, mimi ni Shedrack Katua.